Okay, habari ya muda huu wajasiriamali, natumaini mko salama na mnaendelea vizuri. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Tuna mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kupitia WhatsApp, yani online. Tuna vitabu pia, lakini pia tuna program zetu, yani mafunzo kwa njia ya vitendo. Sasa siku ya leo nimekuandalia somo maalum ambalo ni la utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo ni nzito kupita kiasi kama unavyoiona. Sasa tuna malighafi nyingi sana ambazo tutakazozitumia siku ya leo. Kwa hiyo malighafi ya kwanza ni Nitrosol, na hii ni kemikali ambayo ni muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni hii ya maji. Kwa hivyo miongoni mwa malighafi ambazo ni za muhimu sana ambazo ni za kuwa nazo makini ni Nitrosol. Lakini pia tuna kemikali nyingine ambayo tunaita soda ash, lakini pia tuna caustic soda. Pia hizi mbili ni kemikali ambazo ni za msingi sana katika utengenezaji wa sabuni. Hii ndio soda ash ambapo inakuwa na mfumo kama chumvi chumvi laini, kama unga fulani hivi mweupe. Lakini soda ash inakuwa na rangi fulani hivi ambayo haijakolea sana weupe, inakuwa na rangi kama fulani ya kijivu. Kwa hivyo tuna kazi za malighafi hizi, nadhani kuna video nyingi ambazo tumezielekeza katika channel yetu hii ya YouTube. Lakini pia kemikali nyingine ni STPP ambayo kwa kirefu chake ni sodium tripolyphosphate, ambapo pia ni miongoni mwa kemikali ambazo almost zinakaribiana na caustic soda kwa muonekano. Lakini kemikali nyingine ni Texapon. Nadhani siku ya leo tutakwenda tu haraka haraka. Ukitaka kujua kazi za malighafi, nadhani hakikisha umesubscribe channel yetu hii ya KIJUKI Projects, then fuatilia vizuri, tumeelekeza vizuri sana, kuna video nyingi. Lakini pia kemikali nyingine inaitwa SLS, yani sodium lauryl phosphate. Pia kemikali hii ni muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni. Kemikali ya saba ni foam booster, ambayo hii ni kemikali itakao kusaidia kwanza kuongeza povu, lakini pia kuifanya sabuni kuwa na ubora uliokuwa mzuri. Lakini tuna kemikali nyingine ambayo inaitwa sulfonic acid. Hii ndio kemikali muhimu kuliko kemikali yoyote kwa sababu yenyewe ndio inafanya kazi ya cleaning agent, yani inaweza kuondoa uchafu hata kama ulikuwa umesizi au umekomaa kwa kiasi gani. Lakini kemikali nyingine, sasa hii sio kemikali, tuna rangi ambayo utachagua. Kwa mfano siku ya leo tutatumia rangi ya orange, lakini kuna perfume au fragrance, tutatumia aina yote ambayo utakayotaka. Kwa mfano kuna lemon, kuna rose na zingine nyingi sana. Kwa hivyo siku ya leo tutatumia lemon. Lakini pia lazima uwe na vifaa ambavyo vitakavyokusaidia katika kujilinda. Kwa mfano maski, gloves, lakini pia gunboot na bidhaa zingine, vifaa vingine vyote vya kujilinda. Kwa hivyo hatua ya kwanza miongoni mwa hatua katika utengenezaji wa sabuni hii ya maji ni tutaandaa leo tutatumia maji lita 20, okay? Tutatumia lita 20 na tutaigawa sehemu mbili. Hii sehemu ya kwanza ni tutaacha maji lita 16, alafu tutachukua lita 4 tutaweka pembeni. Then kemikali ya kwanza ambayo tutakayoanza kuongeza ni Nitrosol. Kama ulivyoona hapo tumeongeza Nitrosol. Kwa hivyo utaendelea kuchanganya. Hakikisha unapokuwa unachanganya basi unachanganya kuelekea upande mmoja. Kuna umuhimu na kuna ulazima wa kuchanganya kuelekea upande mmoja. Ni miongoni mwa formula za utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo inakuwa na ubora uliokuwa mzuri. Lakini kemikali ya pili tutaweka soda ash pamoja na caustic soda kwa pamoja. Kwa hivyo kama hapo tumeanza kuongeza soda ash, then utachanganya kwa muda mfupi. Baada ya hapo utaongeza caustic soda. Hizi ni kemikali mbili ambazo zinawekwa kwa kufuatana, lakini hakikisha baada ya kuwa umechanganya, yani umeweka, basi unachanganya mpaka ile kemikali unahakikisha imechanganyikana vizuri, then unaadi caustic soda. Baada ya hapo utaendelea kuchanganya kuelekea upande mmoja. Ukitaka kujua ni kwa nini tunachanganya kuelekea upande mmoja, kuna video tumeelekeza ndani ya channel yetu hii KIJUKI Projects. Hakikisha umesubscribe, then endelea kufuatilia video nyingi sana tumeelekeza ndani ya channel yetu hii ya YouTube. Kwa hivyo baada ya kumaliza ule mchanganyo wa kwanza, tutachukua ule mchanganyo wa pili ambao tulikwambia tutamimina maji kama lita 4, maana kule zilipo lita 16, huku zipo lita 4. Kwa hivyo kemikali ya kwanza ambayo tutakayoiongeza upande huu wa pili itakuwa ni STPP pamoja na SLS Texapon. Ya, tutaanza na kemikali tatu hizo. Utaweka STPP, SLS pamoja na Texapon. Kwa mfano hiyo ndo Texapon utaiongeza. Then utaendelea kuchanganya kuelekea upande mmoja. Kuna formula nyingi sana za utengenezaji wa sabuni ya maji na tumezielekeza sana katika channel yetu hii, lakini katika mafunzo yetu tumeelekeza. Kwa hiyo fuatilia kupitia channel yetu hii, hakikisha umesubscribe, then utaendelea kupata mafunzo mbalimbali. Kwa hivyo huu mchanganyo wa pili tutaweka kemikali tatu, alafu tutaongezea kemikali nyingine ambayo ni ya nne ambayo utakuja kuweka foam booster. Kwa hivyo Japo pia tuna mafunzo mengine mbalimbali, ukihitaji vipimo, kujua formula, kwa sababu kwa sasa hivi tumeongeza formula nyingine, formula kama mbili mpya za utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo inakuwa ni nzito yenye tija. Hapo tunaongeza foam booster. Kwa hivyo mafunzo hayo yanapatikana. Tunafundisha pia madarasa mbalimbali kupitia WhatsApp. Tuna program yetu tumeipa jina la Mjasiriamali Plus, lakini pia tuna vitabu vya mafunzo haya, mafunzo ya usindikaji na bidhaa zingine. Kwa mfano mafunzo ya ujasiriamali na vipimo vya kemikali hizi nadhani utaipata ndani ya kitabu chetu tumechokipa jina la Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Lakini pia kama unavyokiona hapo, lakini pia upande wa mafunzo ya ubuyu, usindikaji na vitu vingine vya aina mbalimbali, pilipili na vitu kama hivyo, tuna kitabu chetu pia tumekipa jina la Ubuyu Biashara. Hicho ndio kitabu ambacho kinazungumzia mafunzo hayo ya usindikaji. Kwa hivyo utahakikisha unachanganya kuelekea upande mmoja huko na Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa Kijuki Projects. Hakikisha unafuatilia hadi mwisho. Siku ya leo tunakwenda kutengenezea sabuni ambayo ni amazing sana, sabuni yenye uzito uliokuwa mzuri. Hii ni formula mpya ambayo tunaitumia. Baada ya kuwa umechanganya vizuri zile kemikali zako nne, then utakuja kuchanganya katika ule mchanganyo wako wa kwanza sasa ulioanza nao. Kwa hivyo utachanganya, utaweka kidogo, then utachanganya mpaka zile kemikali zote ulizozichanganya kule ziweze kuishia humo. Hivyo ndivyo ambavyo tunatumia formula mbalimbali. Ziko formula nyingi sana. Kwa mfano siku ya leo mimi nimetumia formula hii. Kuna formula zingine mbili mpya ambazo tumezigundua, zote tumeziweka katika kitabu chetu cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani. Lakini pia zipo formula zingine nyingi. Kwa hiyo usishangae nikatumia formula hii, siku nyingine nikatumia formula nyingine, na zote za kutengenezea sabuni ambayo inakuwa na ubora uliokuwa mzuri. Hakikisha unachanganya kuelekea upande mmoja, na ukitaka kujua ni kwa nini, fuatilia video, zipo nyingi tumefundisha namna gani ya ni kwa nini tunachanganya kuelekea upande mmoja. Then kemikali ya mwisho ambayo utakayoiongeza miongoni mwa kemikali ambazo ni muhimu kuliko ni hii cleaning agent ambayo tumeipa jina la sulfonic acid, ambayo hii ndio kemikali ambayo itakayosaidia kusafisha sasa. Manake kama kuna sehemu kuna uchafu umeganda, hata kama umekomaa uchafu kwa kiasi gani, kemikali hii inamaliza. Then utaongeza fragrance au perfume, then utakuja kuweka rangi ambayo utakayotaka. Kwa mfano siku ya leo sisi tumetumia rangi ya orange. Kwa hiyo sabuni yetu kama ulivyoiona mwanzo kabisa ilivyokuwa iking'aa na kupendeza vizuri, rangi ya orange. Kwa hivyo na huku mwisho tutakuja kuonyesha sabuni yetu mwishoni inaonekana vipi, lakini endelea kufuatilia hadi mwisho ili upate kuelewa na upate kunufaika zaidi na mafunzo haya. Pia ukitaka kupata mafunzo zaidi yenye ubora na vipimo sahihi, pamoja na kusimamiwa katika mafunzo, kupata masoko, kuelekezwa njia mbalimbali na ujanja mbalimbali wa kutengeneza sabuni kama hizi, hakikisha unafuatilia. Unaweza ukanitafuta pia kupitia WhatsApp namba 0742 250 034, lakini namba za tumeziweka hapo chini. Kama unavyoiona sabuni baada ya kuwa povu tayari limeshuka, na sabuni yetu ndiyo hiyo inavyokuwa inapendeza. Kitu cha msingi sana ambapo wajasiriamali huo wanafeli ni kwamba wanakosa vifungashio na ule standard. Hakikisha baada ya kutengeneza sabuni yako, kama utaona siku ya leo sisi tutakavyoifanya, unaweka katika vifungashio kama hivyo. Vifungashio ni bei rahisi, sijui 250. Kila kifungashio kimoja unachukua na chupa moja moja hapo ni kama shilingi 250. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza then unaweka lebo, jina lako, ili siku nyingine watu watakapohitaji sabuni kama hiyo wajue wanatafuta kwa nani. Hiyo ndo branding inaitwa. Wajasiriamali kweni wajanja, acheni kufanya mambo kienyeji kienyeji local. Hakikisha unakuwa uko standard katika biashara yako. Nadhani hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya na sabuni. Kwa maana hiyo ni kwamba kama kwa mtu anahitaji masomo mengine ya aina mbalimbali kama vile utengenezaji wa sabuni ya maji, sabuni ya mche, sabuni ya mche kama jamaa na tekniki za aina mbalimbali. Alafu sasa hivi kuna formula mpya ambayo tumegundua ambayo inakusaidia kuongeza sabuni ya mche maradufu, yani kuiongeza mara mbili zaidi. Kwa mfano itakiwa utoe labda miche 10, inatoa miche 15. Badala ya kutoa labda miche 30 unajikuta unatoa miche 50. Kwa hivyo kuna formula mpya ambayo tumeigundua hasa kwa sasa ndo tunaitumia na wajasiriamali wengi sana wamepata mafanikio kupitia formula hiyo mpya. Lakini pia mafunzo ya utengenezaji wa jiki, hair shampoo, bidhaa zingine kama vile sabuni ya maji kama unavyoona hapo, na bidhaa zingine nyingi sana ikiwemo sabuni ya mche kama unavyoona. Lakini kwa watu ambao wanahitaji mafunzo ya utengenezaji wa sabuni ya magadi kama inavyoonekana hapo, lakini pia mafunzo ya sabuni ya mche kama jamaa. Kwa hivyo utapata kuelekezwa na techniques za aina mbalimbali. Hiyo ni sabuni ya karafuu ambayo ni sabuni ya kuogea. Lakini pia tuna mafunzo ya utengenezaji wa sabuni za aina tofauti tofauti. Zaidi zaidi tumejikita zaidi kutengeneza bidhaa zenye ubora, ikiwemo sabuni ya jamaa kama hiyo unavyoiona hapo. Kwa hivyo mafunzo ni mengi sana ndani ya program zetu hizi, lakini pia tuna vitabu kama nilivyozungumza, na kwa sasa hivi Ya, kwa kutambua umuhimu wa kina mama, aidha ni mama wa nyumbani ambaye hana mume au mume wake hamhudumii au mume wake amekwisha fariki na ana familia anahitaji kuihudumia, kuhudumia watoto, kusomesha na vitu kama hivyo, lakini hana uwezo wa kuingiza kipato. Aidha ni mwanafunzi wa chuo ambaye amemaliza na hana uwezo wa kuingiza kipato chochote, yupo mtaani tu hana kazi yoyote, au ni kijana tu ambaye anahitaji kuingiza kipato lakini hana kazi yoyote ambayo inaweza kumuingizia kipato. Basi siku ya leo nataka nitoe fursa ambayo inaweza kuingizia kuanzia shilingi 7,000 mpaka shilingi 10,000. Kama ni mtu ambaye unahitaji kuingiza shilingi 7,000 mpaka shilingi 10,000 kwa siku, basi fursa hii ni kwa ajili yako. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji kuingiza pesa nyingi zaidi kuanzia 50,000, 70,000, 100,000 kwa siku, basi fursa hii si kwa ajili yako kwa sababu haiwezi kukufikisha. Ila tu kama ni mtu ambaye unahitaji kuingiza 7,000 mpaka 10,000 kwa siku, kwa maana ya kwamba 250,000 mpaka 300,000 kwa mwezi, basi fursa hii ni kwa ajili yako. Sasa leo nataka nitoe ofa, tena sio ofa, niseme ni zawadi kwa sababu ni zaidi ya ofa. Kuna kitabu hiki ambacho kina utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama vile sabuni ya mche kama jamaa, sabuni ya mche ya kawaida, sabuni za kuogea za aina mbalimbali kama vile sabuni ya mwarobaini, sabuni ya carrot, sabuni za papai na vitu kama hivyo, sabuni za mchele, lakini pia utengenezaji wa sabuni za kuogea, utengenezaji wa sabuni za maji za aina mbalimbali, sabuni za powder detergents, yani sabuni za unga, utengenezaji wa hair shampoo na vitu vingine vingi, jiki na vitu kama hivyo. Gharama yake ya kawaida huwa ni shilingi 25,000. Lakini siku ya leo nataka nitoe off, tena sio ofa, ni zawadi kwa watu 35 ambao akipata nafasi ya kulipia leo basi atapata ofa hii, ambapo gharama kawaida huwa ni shilingi 25,000, lakini nitatoa kwa watu 35 tu. Wakikamilika basi itaiondoa video hii online na itakuwa ofa hiyo imekwisha. Kwa hiyo baada ya kulipia shilingi 25,000 basi utapata kwa shilingi 7,500 tu, ambapo kuna zawadi zingine takujazia. Manake kuna program nyingine ambayo tumeipa jina la Mjasiriamali Plus. Kama umeweza kufuatilia kupitia either YouTube au umehudhuria madarasa yangu kupitia WhatsApp, basi program hii nadhani unaifahamu. Gharama yake huwa ni shilingi 75,000. Inakuwa ni program ya kwa njia ya videos. Lakini siku ya leo kwa kufahamu umuhimu wa watu kama ninyi, basi nimeamua kuitoa program hii bure. Program hii ina video almost 18. Zote hizi nitakupatia tu kama zawadi, maanake utapata bure. Maanake hizi zinakuwa zimeelekeza hatua kwa hatua ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza bidhaa hizi kwa kutumia, yani kwa vitendo, maanake unaona ana kwa ana kwamba unatengeneza vipi kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwa hiyo video zote hizi nitakupatia bure. Almost ni program nzima niseme nitakupatia bure. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatamani kuwa miongoni mwa watu hao 35, basi hakikisha unawahi kupata ofa hiyo. Sasa utaratibu ni kwamba kuna namba nitaiweka hapa, namba ya WhatsApp ambayo ukihitaji utanitafuta kupitia WhatsApp, then nitakupa utaratibu. Lakini nimetoa nafasi kwa watu 35 za kulipia shilingi 7,500 uweze kupata ofa zote hizi. Majina yangu ni Mr. Kijuki ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Kijuki Projects. Namba ambazo utanitafuta kupitia WhatsApp ni 0742 250 034, yani 0742 250 034. Ukitafuta kupitia WhatsApp, kama nafasi bado zipo basi utapata. Kama nafasi zitakuwa zimekwisha basi utakuwa umekosa fursa. Ya, aidha kama utakuwa unahitaji kuona shuhuda za watu ambao tayari wamekwisha fanikiwa kupitia kitabu hiki na program hizi, basi hapa chini ya video utaweka linki kwenye description. Unaweza ukaklik link ukaenda kuangalia ni kwa namna gani watu ambao wamenufaika na program hiyo. Take care, talk to you soon.